Tafakari hayo. Kwingineko ni kwamba polisi watatu hii leo wanazuiliwa na maafisa wa usalama kufuatia kutoweka kwa mshukiwa wa mauaji Masten Wanjala katika kituo kimoja cha polisi hapa Nairobi. Maafisa hao walikuwa wakihudumu katika kituo cha Jogoo Road ambako Wanjala amekuwa akizuiliwa. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, wakazi wa Pumwani ambako Wanjala alikuwa akiishi wanaelezea hofu yao.
Grace Adhiambo bado anamuomboleza mwanawe Brian Omondi. Brian aliyedaiwa kuuawa na mshukiwa wa mauaji Masten Wanjala. Lakini hata anapomuomboleza mwanawe, Adhiambo amejawa upya na hofu baada ya kupokea ripoti kuwa Wanjala alitoweka korokoroni na bado hajakamatwa.
Huyu mtu amepotea, hatujui kama ako ndani yetu ama ako mbali, kwa sababu ni mtu alikuwa anatujua vizuri mahali tunakaa na wale watoto tuko nao na wale wamebaki.
Adhiambo hayuko peke yake.
Niko pale pale.
Felista Musau, mamake marehemu Junior Mutuku Musyoki, pia anasononeka kwa ripoti hizi, wingu la giza likigubika safari yao ya haki.
Tuko na ngiranji na huyu mtu juu maisha yetu iko hatarini. Mi nauliza sana serikali iangalie maneno ya huyo mtu, na mi sikusikia poa kama nilipeana namba mtu akashikwa na akaenda hivyo hivyo tu. Hiyo ni makosa mingi sana.
Wakazi hapa Pumwani sasa wakipanga kuwasilisha malalamishi yao kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai iwapo mshukiwa huyo hatakamatwa ifikiapo siku ya Jumatatu.
So serikali ituambie Wanjala ako wapi, ima ako alive ama amededi, so that we can have the security of our children.
Huyo mtu at least ashikwe na haki itendeke.
Kutoweka kwa Wanjala pia kumezua kiwewe katika kijiji cha Namahele, Bungoma, ambapo babake Wanjala Robert Wanjala anaishi.
Nashangaa kwa serikali anatoka kivipi? Kuna njia gani? Sasa mimi sina uwezo wote, sina mamlaka yote, sichamuona. Nasikia tu akitangaza tu, lakini mimi mwenyewe sichamuona.
Haya yakijiri,
So, Your Honor, it is our submission that
maafisa watatu waliokuwa kazini wakati Wanjala alipotoweka wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Upande wa mashtaka ukiomba mahakama majuma mawili kuendelea kuwazuilia Philip Mbithi, Boniface Mutuma na Precious Mwende. Uamuzi unatarajiwa hapo kesho. Wanjala aliyetoweka siku ya Jumanne usiku bado hajapatikana, polisi sasa wakimsaka mwanamume aliyekuwa akiwasiliana naye akiwa korokoroni. Cha kushangaza hata hivyo ni maandishi haya anayodaiwa kuandika tarehe 1 mwezi jana, kama alivyotueleza mmoja wa wakazi ambaye alikuwa rafikie kwenye mtandao huo, akiashiria kuwa lazima afariki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.